Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katibu wa Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bavicha mkoa wa Morogoro Jackson Malisa amesema mpaka sasa mwenyekiti wa Bavicha Taifa Patrick Ole Sosopi na wenzake wawili bado hawajapata dhamana. Malisa amesema hayo jioni ya Juni 7, 2019 mjini Morogoro wakati akizungumza na MCL Digital. Amesema kukamatwa kwa viongozi hao ni kutaka kudhoofisha taratibu za kisheria zilizopo ndani ya chama, kwani zoezi linalofanyika kwa sasa ni uchaguzi ndani ya chama kama walivyofanya CCM.
Ieleweke fika kwamba kwenye mkoa wetu wa Morogoro tuna zoezi la uchaguzi mkuu wa ndani ya chama, ambapo kwenye hili zoezi huwa tunaanza na zoezi la uhakiki wa wanachama, kwa maana ya kwamba kusajili wanachama wapya na kupata takwimu kamili ya wanachama wetu. Baada ya hapo tunakuja kwenye hatua ya pili ya kufanya uchaguzi wa ngazi za misingi, matawi, kata, wilaya, jimbo, mkoa, kanda pamoja na taifa. Na kimsingi hili zoezi tuko kwenye kalenda ya uchaguzi wa ndani ya chama. Na kimsingi tokea zoezi hili limeanza kwenye mkoa wetu kumetokea changamoto nyingi. Lilizinduliwa zoezi hili tarehe 22 kwenye mkoa wetu, tarehe 23, tarehe 24. Tarehe 22 tulianza mikutano mikuu ya majimbo, kwa maana ya mwenyekiti wa taifa alikwenda kufanya mkutano mkuu jimbo la Mlimba. Tarehe 21 hiyo hiyo pia Halima Mdee akazindua jimbo la Kilosa Kati. Lakini pia tarehe hiyo hiyo katibu mkuu wa chama Dr. Vincent Mashinji alizindua mkutano mkuu kwenye jimbo la Mvomero. Tarehe 23 hivyo hivyo tukaendelea, tarehe 24 tukamaliza. Sasa wakati tumeanza hii programu, wameanza kukamatwa viongozi wetu. Kuna team leader wetu mmoja wa kule jimbo la Ifakara, jimbo la Kilombero, anaitwa Esther Tawete amekamatwa, pamoja na mwenyekiti wetu wa kitongoji naye pia alikamatwa, wamepelekwa ndani na mpaka sasa wana kesi kwenye mahakama ya wilaya kuhusiana na masuala haya haya ya uchaguzi, na shtaka walilopewa ni mkusanyiko usio halali. Sasa cha kushangaza ni kwamba wakati tumeanza hili zoezi tunafanya vikao vya ndani. Haitutaki sisi kama chama cha siasa kupeleka barua ya kuomba kibali cha kufanya vikao hivi. Wakati wa zoezi hili tumepeleka barua kwa msajili wa vyama vya siasa. Baada ya hapo tulipopeleka barua tulimkopi IGP, waziri wa mambo ya ndani, tulimkopi waziri wa TAMISEMI. Sasa jana wamekamata viongozi wetu kwa maana ya mwenyekiti wa Bavicha Taifa Mheshimiwa Patrick Ole Sosopi pamoja na anayeratibu zoezi hili kwenye mkoa wa Morogoro Daniel Naftali Ngogo ambaye alikuwa ni mgombea ubunge huko Sumbawanga. Waliwakamata jana wakati wakielekea kwenye kikao Malinyi asubuhi, wanaamka wamekamatwa, wakapelekwa kwenye kituo cha polisi Kilombero, wakatolewa pale wakaletwa kwenye kituo kikuu cha Morogoro. Kwa jana tumejitahidi kwa kadri tulivyoweza, wanasheria wamefanya kazi yao, tumekwenda tumewapokea, wamehojiwa jana, wamemaliza, tukajaribu kuona kwamba wanapata haki yao ya msingi ya kuweza kupatiwa dhamana, lakini mpaka jana imeshindikana. Asubuhi tulipaswa kwenda kufuatilia kujua kwamba hatima ya dhamana inakuwaje, lakini cha kushangaza, asubuhi wakati tunafuatilia dhamana, jeshi la polisi wamekwenda kufanya upekuzi kwenye nyumba ambayo viongozi wetu wanaoratibu zoezi hili wanakaa. Wamekwenda pale na silaha, wamekwenda kufanya ukaguzi pale. Asubuhi kwenye saa 3 kuelekea saa 4 wamewakamata tena viongozi wetu wawili, kwa maana ya diwani wa kata ya Kitunda ambaye anaratibu zoezi hili anaitwa Nice, lakini pia wamemkamata kijana mwingine anaitwa Masanja ambaye pia ni viongozi wetu wanaoratibu zoezi hili. Kwa kimsingi mpaka sasa wameshahojiwa pia. Kwa hiyo tunategemea mpaka sasa tukijua kwamba wangepatiwa dhamana, lakini bado kumekuwa kuna hali ya kuyumbishwa kwamba hatuelewi kuna nini hapa. Kwa hiyo tunachokifikiri ni kwamba hili zoezi la uchaguzi halikuwa ndani ya chama, chama kinakwenda kufutwa. Kwa hiyo lazima tupambane kwa namna yoyote kuhakikisha kwamba hili zoezi linakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo nifikiri kwamba Mheshimiwa Sosopi labda jeshi la polisi wamemisi, wakaona kwamba hawajamkamata muda mrefu, hawajakaa naye muda mrefu, wakaona sasa walau embu wajaribu kumchukua wakae naye kwa hichi kipindi, lakini tunasema bado ana haki zake za msingi. Mashtaka ambayo waliokwenda Kutuhumiwa nayo Mheshimiwa Sosopi pamoja na Daniel Naftali Ngogo. Shtaka la kwanza wanatuhumiwa kwamba wamefanya kampeni kabla ya muda. Lakini tunajiuliza kama wamefanya kampeni kabla ya muda, watakapopelekwa mahakamani tunahitaji jeshi la polisi liende likathibitishe mgombea wao walikuwa ni nani. Kwa sababu unapofanya kampeni lazima kuwe kuna mgombea. Sasa mgombea wao walikuwa ni nani? Lakini la pili, wamekwenda kupewa shutuma kwamba wananunua shahada. Kwa hiyo pia wao watapaswa kwenda kuthibitisha mahakamani kwamba hizo shahada ziko wapi. Kwa hiyo sisi hatuoni, hakuna kesi. Wanataka kutubabaisha, kuona kwamba tunatoka kwenye lengo la uchaguzi, tunakaa tukifuatilia watu polisi. Kwa hiyo sisi tunaendelea na zoezi kwenye majimbo yote kwenye mkoa wa Morogoro, zoezi linaendelea vizuri, wanasheria wanashughulikia swala hili polisi. Kwa hiyo hichi kilichofanyika ni namna tu ya kutaka kuwatisha wanachama, wananchi kwa ujumla washindwe kutupatia ushirikiano wa kutosha kwenye zoezi hili. Kwa hiyo tumeagiza maeneo yote zoezi liendelee, wasihofu hawa watu hata wakiwashikilia miezi miwili, miezi mitatu, tunaamini watatoka, lakini hakuna kesi.
Aidha, katibu huyo amezungumzia changamoto wanazoendelea kupata kimkoa, ambapo ameeleza kuwa taarifa za zoezi hilo linajulikana kwa makamanda wa polisi wilaya.
Sisi kama vijana tumesema tutakwenda kuhakikisha wembe tulioutumia kunyoa kwenye haya majimbo matatu ndio huu tutakao kwenda kuutumia kwenye haya majimbo mengine, na tulianza na program kama hii. Kwa hiyo kwenye haya majimbo hatukuingia kiwepesi kama wanavyofikiri, tuliingia kama kota pini na tutatoka kama kota pini. Kwa hiyo wasifikiri kwamba watayachukua haya majimbo kirahisi rahisi.
Subscribe MCL Digital.